Nijazie nuri Ilahi wa hukma, nizidi nawiri muda faidika.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى صحابته أجمعين، وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الإيمان، تحية أهل الجنان، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitawfiqi wa mtinani kutujalia kuwa tumekutanika leo katika saa katika fi hadha almakan almubarak wa hadhihi as-sa'ati almubaraka ba'da ma adayna فرضا من فرائضه سبحانه وتعالى، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا وأن يجعل أعمالنا خالصا لوجه الكريم.
Amin, amin.
Mie sio muhadhir, mie nimekuja kutoa kalimati shukr, na awal kalimati shukr ni kwa aljamaatu Faidika na Mawaidha kwa juhudi zao adhim jiddan ambazo wanasambaza mawaidha ya kila namna kwa ajili ya watu kunufaika katika mambo ya dini zao, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie amali zao, na vile vile kwa jitihada zao kutuletea mashekhe kama hawa ili kutunawirisha na kutukumbusha katika kuitikia mwitiko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Hii ni shukrani ya mwanzo. Shukrani ya pili ni inakwenda kwenu nyie nyote waliokuwepo hapa na waliokuwa hawapo hapa na waliokuwa shatangulia katika darul akhira, ambao nyinyi na waliotangulia na waliokuwa hawapo hapa ni sababu kubwa ya kuweza kupatikana vijana kama hawa kutoka mbalimbali. Hawa vijana kwa ni sababu yenyewe kwa kuwa nyinyi ndio mlokuwa mnatusaidia sisi katika uongozi wa Istiqama International kuwasomesha vijana kama hawa, na hii sarahatan ni faida kubwa na ni moja katika ambayo asbab alizokuwa amezitaja Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kuwa amali zake mtu zinaendelea hata baada kufa kwao. Hii ni sadaqatun jaria, kwa kushirikiana katika kufanya mashruu ya kutoa vijana kama hawa. Bal hata kijana aliokuwa ametusalisha na wengi kama yeye waliokuwa wanasalisha katika misikiti ambayo ipo hapa Omani, bali waliokuwa washarejea kwao wanapotoka katika mitaa mbalimbali, wanaendelea kufanya mambo ya kheri. Kwa hivyo kila amali hizi zikiendelea, thawabu zinakwenda kwa wale ambao wameshirikiana na sisi katika kusomesha vijana kama hawa. Bifadlillahi subhanahu wa ta'ala, na kwa ushirikiano wa jamii katika nyie, hivi sasa hivi Istiqama International takriban ina wanafunzi kama hawa na wengineo Wanapindukia 35,000.
Takbir. Allahu akbar. Allahu akbar.
Nao wametapakaa katika daula nyingi, zikiwa katika East Africa zote kama mnazozijua za Tanzania, ikiwa Tanzania, ikiwa Uganda, ikiwa Kenya, ikiwa Rwanda, ikiwa Burundi na ikiwa Kongo, na vile vile katika kati ya Afrika kama ikiwa Mali na Ghana, bal vile vile tuliowafuata ndugu zetu waliokuwa wametoka kama sehemu za East Africa wakenda kutafuta maisha baada ya kutokea mapinduzi yanayojulikana maarufu, ambao wapo vile vile wakiwa wapo Ulaya, UK, na vile vile waliokuwa wapo Canada. Hivi karibuni tumewasiliana nao na tumeanza harakati hizi vile vile kusaidiana nao. Kwa hivyo tunakuombeni na tunaomba waliokuwa wataona katika clip kama hii ili kutusaidia kuendeleza jambo la ilmu, kwa sababu ujinga bado upo na hakuna sadaqatun jaria iliyokuwa kubwa kama elimu. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ni sirefushe introduction, na tunawashukuru viongozi waliokuwa wamefanza hizi mihadhara kuwa possible. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفاتح الله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أفضل من صلى وصام وزكى وأدى المناسك العظام. اللهم صل وسلم عليه حيا وميتا وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله حمد الحامدين وشكر الشاكرين على هذا اللقاء في هذا الحضور وفي هذا البيت الطيب الطاهر الطهور المطهر، في بيت قال فيه وقال عنه الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: بيوتي في الأرض مساجد وزوارها عمارها، فحق على المزور أن يكرم زائرا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla jalalu na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumekutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema akiwa anapokea riwaya hiyo kutoka kwa Mola wake Allah jalla jalalu kwamba nyumba zangu katika ardhi ni misikiti, na wenye kuitembelea misikiti ndio wale wenye kuimarisha. Na kwa ajili hii, walihadha nuhanniukum ayuha alhudhuru alkarim, tunakupongezeni enyi mliohudhuria, kwa kuwa mnastahiki pongezi, kwa kuwa nyinyi munahesabiwa miongoni mwa wale waumini wenye kuimarisha misikiti.
Allah subhanahu jalla jalalu katika sura ya 9, surati Tauba, asema ya kwamba innama ya'muru masajid Allah man amana billah, hakika wale wenye kuimarisha misikiti ya Allah ni wale ambao wenye kumwamini Allah. Kwa maana yule mwenye kuhudhuria katika liqaa kama hizi, kwenye majlisi kama hizi, akakaa akasikiliza, yatadabbar ayati llah wayatadhakaruna fima bainahum, yuaddu min almu'minina binassi alaya wa binassi alhadithi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa aya ambayo tumeisoma katika sura ya 9 na kwa hadithi ya Mtume iliyopokewa kutoka kwa Mola wake jalla jalalu, ahesabiwa kwamba mtu huyu ni miongoni mwa waumini. Kwa hakika tunastahiki pongezi kwa sababu vikao kama hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema akiwaambia masahaba, na bila shaka kauli hiyo ya Mtume inatujia mpaka sisi pale ambapo alipowaambia idha marartum biriyadhi ljannati fartau, qila wama riyadhu ljannati ya rasul Allah, qala hilaqu dhikr. Akaambiwa masahaba, wakaambiwa na tukaambiwa sie ya kwamba idha marartum biriyadhi ljannati fartau, mutakapopita katika viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, fartau, basi ingieni mustarehe pamoja na waliopo katika viwanja hivyo. Taban, ikiwa mtu anaambiwa katika viwanja vya pepo, bila shaka khayali yake inamjia mbali, inamjia, anawaza anhar, anawaza mito ya peponi, anawaza namna gani miti ilivyopambwa ya peponi, anawaza vinywaji, anawaza matunda, anawaza zile khairati ambazo Allah subhanahu jalla jalalu na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamesema kwamba zimeandaliwa kwa ajili ya watu wa peponi. Shekhe wangu hapa ananikumbusha sijataja hurul ain. Mwenyezi Mungu ajalie mahurul ain inshallah kwa sote. Ikija khayali hii ambayo Allah subhana, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba macho hayajapata kuona wala sikio halijapata kusikia wala haijapita katika dhihni ya mtu, haijapita kwamba yani wewe ukiwaza basi ujue ni fauka dhalik, yani wewe ukiwaza ujue ni zaidi ya hapo. Basi katika khairati kama hizi Mtume anakwambia ukipita katika kiwanja ukayakuta hayo, fartau, sizubae, ingia na wewe pamoja nao. Kwa kila mmoja anajiuliza kwamba viko wapi hivi viwanja vya pepo, na hivyo hivyo ilivyokuwa kwa masahaba. Wama riyadhul jannati ya Rasulullah, hebu tuambie ni vipi viwanja vya peponi ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema hilaqu dhikr, ni sehemu wanazokutana watu kwa ajili ya dhikri kama hizi. Hapa tulipo ayuha alikhwa alakarim, inahesabiwa tupo katika viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Mwenyezi Mungu kama alivyotufanya kuwepo katika pepo hii katika dunia, basi atukutanishe katika pepo ya akhira biidhnihi wa ridahu biidhnillah. Unwanu hadha alliqa biidhni rabbil ardi was samaa tariqatan allatan la tajtami'an. Unwani ya muhadhara wa leo ni njia mbili ambazo hazikutani. Njia hizi kila mwanadamu anajichagulia njia anayopita. Ukishaikamata njia ya kwanza, inabidi uende na njia hiyo mpaka uingie nayo katika kaburi, na utoke katika kaburi upite njia hiyo mpaka ufike mwisho wa hatima ya njia hiyo. Mwanadamu anapozaliwa katika dunia, anazaliwa hana njia, anazaliwa akiwa hana alipoandaliwa, anakuja katika dunia akiwa msafi. Akifika katika dunia, jambo la kwanza analoanza nalo ni kwamba watu wanamchagulia njia. Fahamu, anachaguliwa njia na wazee wake, anachaguliwa njia na baba yake, anachaguliwa njia na jamii yake. Akikuwa kidogo anapelekwa skuli, akikuwa kidogo anapelekwa madarisi, akikuwa kidogo kote huku anakwenda anachaguliwa njia. Sasa njia anayochaguliwa ni njia gani? Maana njia ni nyingi, lakini ziko njia mbili hazikutani. Akipita njia moja, Basi njia hii atakwenda nayo mpaka anaingia katika kaburi, halafu atakwenda nayo njia hiyo katika kaburi, atafufuliwa nayo na atakwenda mpaka mwisho wa njia hiyo milele na milele. Kuifahamu njia hizi ni jambo la dharura katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu asipofahamu aweza akapita njia yenye makosa ikawa ni tatizo kwake katika maisha baadaye. Kwa kuwa binadamu anazaliwa ni mjinga. Hii ndiyo tabia ya binadamu. Binadamu anazaliwa ni mjinga. Alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, ndio Allah anavyosema. Yeye ndiye ambaye amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamujui kitu. Kwa hiyo binadamu anazaliwa akiwa ni mjinga. Sasa Allah subhanahu jalla jalalu, baada ya mwanadamu kuzaliwa ni mjinga, Allah anasema wahadainahu najidaini, tukamuongoza njia mbili. Hii aya ni aya fupi iliyopo katika surati Al-Balad. Wahadainahu najidaini, tukamuongoza njia mbili. Qala almufassirun, wanasema wafasiri wa Qur'ani, njia mbili zilizotajwa hapa, tariqul khairi wa tariqul sharri, ni njia ya khairi na njia ya shari. Njia hizi mbili ndizo mwanadamu anaongozwa. Na vipi kuongozwa? Allah subhanahu anasema wa alhamaha fujuraha wa taqwaha, tukawa tumempa ilhamu mwanadamu, tukamfahamisha mwanadamu fujuraha, kwamba hili ni baya, wa taqwaha, na hili ni zuri. Mwanadamu ndani ya nafsi yake akipita katika njia anajua kwamba sasa hivi ninaipita njia ya kheri, na akipita katika njia anajua kwamba anapita katika njia ya shari. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tumemwongoza mwanadamu imma ashukuru au akufuru. Na uhakika ndugu zangu katika imani ni kwamba si kwamba watu hawajui njia hizi mbili. Mtu mwingine anaweza akasema kipi kipya? Tatizo ni kwamba watu wamegundua njia ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu hajaiweka na haipo, na anafikiri mwanadamu inaweza ikamfikisha. Tatizo tulilonalo, kila mwanadamu anajua kwamba njia mbili zipo na hazikutani. Njia ya kheri ukianza nayo hapa leo, ukawa wewe ni mtu wa kheri katika dunia, unasali, unafanya khairati mbalimbali na mengine, basi njia hii unaishi nayo kwa kheri, maisha yako yanakuwa mazuri. Man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba, au sivyo? Tutamuhuisha maisha aliyokuwa mazuri. Mwenye kufanya mazuri akiwa ni mwanamume au ni mwanamke, akiwa ni muumini ana imani, basi sio tatizo, ataishi maisha mazuri. Kwa hiyo maisha yake mazuri yatakuwa hapa katika dunia kwa sababu yeye anafanya aliyokuwa mema. Hii ndiyo njia anayopita, na kwa kuwa anaishi maisha mazuri, Allah subhanahu anasema ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hawana hofu katika maisha ya dunia. Kwa nini hawana hofu katika maisha ya dunia? Lianna Allah kafilun lahum, kwa sababu Allah subhanahu ndiyo mdhamini wao. Allah ndiye ambaye anawaongoza, Allah ndiye ambaye anawapeleka. Man kana Allahu ma'ahu kana ma'ahu kullu shay, ambaye atakuwa na Allah kila kitu kitakuwa pamoja naye. Man wajada Allah madha faqad wa man faqada Allah madha wajad, aliyempata Allah kakosa nini na aliyemkosa Allah kapata nini? Hii ni njia anayopita. Bali uzuri wa njia hii ya kheri, ukiipita basi inakupa salama ya ulipo unapokwenda na ulikobakisha. Taamalu mai ayuha alikhwa alakarim, hebu tuzingatie pamoja. Kama mtu tunasoma Suratul Kahfi kila Ijumaa. Kwenye Suratul Kahfi kuna visa vitatu katika kila kisa baina ya Musa na yule al-Abdu Salih, mja mwema, wanasema wenyewe ni Al-Khidr, Allahu a'lam. Katika vile visa vitatu, visa viwili vinahadithia kuhusu watu wema waliokufa, halafu wakaacha watoto, Allah akawa anawahifadhi wale watoto. Wale maskini yule walipokwenda kutengeza ukuta, ilikuwa ni ukuta wa mayatima wawili, au sivyo, ambao baba yao alikuwa mwema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Allah subhanahu alitaka kwamba wafikie ukubwa, alafu ndio Allah watolee ile hazina yao waliowekewa. Sababu gani? Kwa sababu baba yao alikuwa saliha, alikuwa mwema.
Leo utamsikia mzee anasema nataka taufiki ya watoto wangu. Taufiki huwezi kuipata kwa kusema. Taufiki inapatikana kwa kufanya kheri. Bali Allah subhanahu anaweza akamkinga huyu mzee kama ilivyokuwa kwa yule mtoto. Alipofika akamuua Musa, anamuuliza vipi unaua nafsan zakia bighairi nafs, yani unaua tu bila kosa, haiwezekani, yani vipi unaua? Halafu ikaja jawabu baadaye kwamba sivyo unavyofikiria. Huyu mtoto huyu baba yao ni mtu mwema, baba yake wazee wake wawili ni watu wema, lakini akiwa mkubwa huyu itakuwa ni shari kwa wazee wake, itakuwa ni fitna ya wao kutoka katika wema waingie katika shari. Kwa ajili hii lazima mtoto aondoke huyu ili wazee wabaki wema, kwa maana Allah anawahifadhi wale wazee pasina wao kujua, kwa sababu ya wema wao. Kwa mwenye kupita tariki akaipita hii njia ya kheri, njia ya wenye kushukuru, njia ya wenye kumtaka Allah, njia ya wenye kutii, njia ya watu wenye kumtaka Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanahifadhiwa hapa walipo, halafu wanahifadhiwa huko wanakokwenda, halafu wanahifadhiwa hata baada ya wao kuondoka. Allah subhanahu jalla jalalu anaendelea kuwahifadhi. Na wanapokufa ndivyo hivyo hivyo, wanakuja malaika wa kheri, wanawatoa kwa upole, wanakufa kwa kheri, malaika wanawabashiria pepo, wanachukuliwa wanaingizwa kaburini, kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, wanatoka kaburini, wanapokelewa na malaika, kisha wanaingizwa katika janna, wanakaribishwa. Yote haya, kila kitendo kimoja hapa Allah subhanahu amekiwekea tafsilun kamil katika Qur'ani. Tukianza kuelezea kwa aya aya aya, maana yake MUHADHARA utarefuka. Tunajaribu kufupisha kwa sababu wakati wetu ni mdogo. Na hivyo hivyo ukigeuza mtu mbaya katika maisha haya ya dunia, basi ndio hivyo hivyo anaishi maisha mabaya. Yeye akaamua kupita njia mbaya akapita, basi na maisha yake yatakuwa mabaya. Man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ataishi maisha ya dhiki nafsia, ataishi maisha ya dhiki usra, matatizo ya kifamilia, ataishi maisha ya dhiki halan, ataishi maisha ya dhiki, yani atakuwa na dhiki katika hali zote za maisha yake. Na wakati anakufa kuna wanaziati gharqa wanamsubiri huko, malaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mwisho wake wanafanyiwa istihza, akhriju anfusakum, toweni nafsi zenu wenyewe kama nyie mnajitia mlikuwa mabingwa. Na akiingia katika kabri anakutana na kadhia nyingine, inakuwa ni hufratun min hufari niran, ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Halafu anapofufuliwa mwenyewe anaanza kusema kama ilivyokuja katika surati Yasin, ni nani ambaye ametutoa min marqadina hadha ma wa'ada arrahman, ambiwe hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Wakitoka hapo wape wachukuliwe, wawekwe katika kiyama, wawekwe katika saa, waulizwe maswali, wafanyiwe hisabu, hisabu zao ziwe ngumu, wapewe vitabu kwa mkono wa kushoto. Basi maisha yao yanakwenda hivyo mpaka wanafika wanaingizwa katika moto wa jahannam. Hizi ndio njia mbili anazopita mushkila uliopo katika dunia. Hizi njia mbili zinajulikana leo, hakuna ambaye hazijui. Tatizo tulilonalo sasa, kuna njia ya tatu watu wameileta. Njia ya tatu ni njia ya watu wanachanganya baina ya kheri na shari. Hii ndiyo njia ambayo watu wengi sasa tunaipita. Njia ya tatu ni njia ambayo mtu amejichagulia, anachanganya baina ya kheri na shari, na njia hii ndio watu wengi tunayoipita. Natasaal, najiuliza kwamba njia hii ya tatu watu wameitoa wapi? Je, njia hii ya tatu ipo katika maisha? Nini mwisho wa njia hii? Maana yake utakwenda mahala unagonga kwamba njia hii haikufikishi. Sasa mwanadamu anapoamua kupita njia hii anakwenda wapi? Hili ndio la muhimu ambalo tunaweza tukatoka nalo katika MUHADHARA wa leo. Na ukweli ni kwamba njia hii ya tatu haipo katika uhalisia. Njia hii ya tatu inakwenda mbele, ima iingie katika njia ya kheri au iingie katika njia ya shari. Basi unarudi katika njia zetu kuu mbili ambazo tunazijua kila mmoja. Njia hii ya tatu, ukiwa ni mtu wa kheri, baadaye ukienda katika kheri, ndio Allah subhanahu jalla jalalu anasema innal hasanati yudhhibna as-sayyiati, mema yaondosha mabaya. Maana yake nini? Maana yake mtu huyu alikwenda akachanganya, thumma adraka nafsahu, akaidiriki nafsi yake bitaubati walistighfari, kwa kuomba toba na kuomba msamaha. Baada ya kuomba toba na msamaha, basi ikawa hatua inayofuata ni kwamba mtu huyu achukuliwe aingizwe katika njia ya waliokuwa wema. Na huu ni uhakika ambao kila mmoja anatakiwa atoke nao, kwamba mwanadamu anapokufa anakufa na moja ya hali mbili, ima atakufa mwema moja kwa moja au atakufa akiwa ni mbaya moja kwa moja. Hakuna njia ya tatu. Hakuna anayekufa nusu bin nusu, kwamba anakufa na wema kidogo na mabaya kidogo. La, ima ufe na mema matupu au ufe na mabaya matupu. Hizi ndio njia ambazo tunazopita nazo na hazikutani. Kwa maana utakufa na mema matupu wakati gani? Kama mtu atatubia, akatubia, maana yake Allah subhanahu jalla jalalu, innahu kana tawwaba, yeye ni mwenye kusamehe toba. Inni laghafarun liman taba, na mimi ni mwenye kusamehe tena bingwa wa kusamehe kwa yule ambaye atakuwa ametubia. Basi Allah subhanahu anamsamehe mtu huyu, anamweka katika watu wa kheri, anamhesabia kwamba ni katika watu wa peponi. Anazaliwa, anakufa wa safhatuhu baida, hali ya kuwa kitabu chake na ukurasa wake uko mweupe. Siku ya Kiyama ataonyeshwa, ataambiwa unayaona yale uliokuwa unayafanya, kama ilivyokuja katika riwaya ya Imam Rabii ndani ya kaburi lake. Ataambiwa unaona uliokuwa unayafanya ilikuwa ya kupeleke pale, lakini toba ulioifanya tayari yamebadilishwa, sasa hivi utapelekwa pale. Bali wengine siku ya Kiyama wakifufuliwa wataonyeshwa kwamba wewe yale uliokuwa unayafanya haya kajabali Tihama, kama mlima wa Tihama, yani kama mlima mkubwa. Mtu mwenyewe aanze kupiga kelele aseme hii yote haya, anaambiwa yote hayo, lakini Allah subhanahu jalla jalalu anayastiri kwako kwa sababu uliomba toba, na kwa kuomba kwako toba, basi haya yote yamefutika, unakwenda zako katika pepo. Hii njia kila mmoja anaijua na anaipenda, lakini njia hii inayokuja sasa ndio watu wengi hawaijui, bali inawezekana wanaijua lakini hawaitaki. Njia gani? Njia yenyewe ni kwamba na mambo mabaya yanaondosha mema. Mwanadamu anapofanya mabaya, kinyume chake pia, kama anasali kisha baada ya sala akaenda akavuta sigara, sala yake hakuna. Kama anasali anafunga, lakini baada ya funga anakwenda anazini, sala yake hakuna, funga zake hakuna. Na hii ni taakidi ipo katika kitabu cha Allah kwamba unapofanya mema ukaondoka katika mema yako ukaenda katika maasi, maana yake unafuta yale mema uliyoyafanya. Rejea katika Surat Al-Hujurat, utaona kwamba Allah subhanahu jalla jalalu anawaambia waliokuwa bora kuliko sisi na ambao waliyafanya yaliyokuwa chini kuliko tunayoyafanya sisi. Yepi? Rejea pale Allah subhanahu jalla jalalu anapowaambia kuhusu kunyanyua sauti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, sinyanyue sauti zenu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajiuliza hii aya kwa nini ishuke? Mufassirina wanatofautiana katika hili, lakini wengi katika wao wanasema sababu ilikuwa ni majadiliano yaliyokuwa baina ya masahaba akiwemo Abu Bakari na Umar radhiallahu tabaraka taala anhuma. Na walikuwa wanajadili kuhusu nini? Walikuwa wanajadili kuhusu mambo yao, hayahusiani na kumkera Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuinyanyua sauti kwa ajili ya kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wana mambo yao wanaongea, lakini mbele ya hadhara ya Mtume. Sasa sauti zao zikaja juu. Tazama wanavyoambiwa kwamba kwa kunyanyua sauti tu, tena sio kwa dharau kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mwisho wa aya kule anasema antahbata a'malukum, yasije akaporomoka matendo yenu. Matendo gani tunaongelea hapa? Unamwongelea Abubakar ambaye alitoa mali yake yote kwa ajili ya Uislamu. Mimi na wewe tumetoa nini?
Unamwongelea Abubakari ambaye ametoa hayatahu lilislam, maisha yake kwa ajili ya Uislamu. Sisi tumetoa nini? Unamwongelea Abubakari ambaye yeye amejitanguliza yeye kwa ajili ya kifo ili mtume anusurike. Mimi na wewe tumemnusuru vipi mtume? Tunamwongelea Abubakari. Abubakari ni Uislamu. Ukiutaja Uislamu huwezi kuutaja Uislamu kama hujamtaja Abubakari. Haya, unamwongelea Umar radhiallahu tabaraka taala anhu, Umar ambaye yeye ni madhrabul mathal, ni sehemu ya kupigiwa mfano fil adli, katika uadilifu, kiasi kwamba leo ukitaja uadilifu ni kama umemtaja Umar, na ukimtaja Umar ni kama umemtaja uadilifu. Umar kakadimisha kila alichonacho kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawili hawa wanaambiwa yote mlioyafanya na masahaba wote ambao shingo zao zimekatika kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya mimi na wewe tuwe Waislamu. Wanaambiwa ukinyanyua sauti mbele ya Mtume, tena si kwa makusudi, tena si kwa kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antahbata a'malukum, matendo yenu yatafanyaje? Yataporomoka. Haya, hawa ambao wanafanya makubwa zaidi ya hayo. Kwa mfano, kuna watu ukiwaambia jambo fulani sunna, kwambia sunna, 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 jambo fulani bana fanya, kwambia sunna tu, sunna, la alaik, sunna, sunna, naam, sunna, lakini sunnatu man? Sunnatu shaitan wa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sunna ya Mtume. Halafu kuna hatari kubwa zaidi ya hii kwamba bora mtu anaporomoka matendo yake hali ya kuwa anajua hatari. Allah subhanahu anamalizia aya anasema, wa antum la tashurun, nyinyi hamuhisi. Maanake sio taalamuna, eh? Sio hamujui, huhisi hasa kama yameondoka. Maana yake nini maneno haya? Maana yake ipo katika Suratul Kahf pale Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema, nunabikum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Sikia maneno ya Allah. Allah asema, je, nikwambieni? Ehe, tunataka kuambiwa na Allah. Nikwambieni? Naam, tuambie ya Allah. Tuambie, unataka kutuambia nini? Hal unabiukum bil akhsarina a'mala, watu wenye matendo maovu zaidi katika maisha ya dunia. Nikwambieni? Watu watasema naam, tunataka kumjua, lakini katika mukhayalati, katika adhani zetu nini kinachokuja? Mwenye matendo zaidi mabaya zaidi nani? Mlevi. Mwenye matendo zaidi mzinifu. Mbaya zaidi nani? Muongo. Mbaya zaidi nani? Tapeli. Mbaya zaidi nani? Orodhesha maovu yote, si ndio katika akili zetu zinapokuja? Halafu katika aya inakuja khilafa ma nufikir, kinyume na watu wanapofikiria. Anakuja nani? Anatajwa mwenye kusali, mwenye kutoa zaka, anatajwa mwenye kukaa katika harakati za dhikri. Nani? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya, imepotea jitihada yao katika maisha ya dunia. Maana yake nini? Walijitahidi katika maisha ya dunia, walijiona wapo katika twaa, walijiona wapo katika kheri, walijiona wapo katika sala, walijiona wapo katika khairati mbalimbali, wakishiriki mambo mbalimbali, basi wao wakafikiri ya kwamba tayari wamefuzu. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wao wanafikiri kwamba wanatengeneza, kumbe wanaharibu. Wao wanafikiri kwamba wanatengeneza, kumbe wanaharibu, maskini, na hali ya kuwa hawajui. Tatizo tulilonalo ndio hili kwamba tupo katika binadamu, watu wengi tunafanya ya kheri, lakini wakati ule ule tunayaharibu, wakati ya kuwa hatujui kwamba tunafanyeje, tunaharibu. Hawa watu wabaya hawa walioko nje, walevi na wengineo hawa, mfano wa hayo labda tuseme hawa tayari kwanza sheitani yeye hawa washakuwa jundu, washakuwa ni wanajeshi wake, anawatumia kwa ajili ya kuwapoteza wengine, watu wenye kufanya mabaya. Sheitani ya shida yake akina nani?
Shida yake ni wale wanaoingia msikitini, wale wenye kufanya kheri, na anawapoteza katika mangapi? Anawapoteza katika moja, sio 100. Shetani kawaida yake anampoteza mwanadamu katika moja, sio 100. Yaani kuna watu leo ukiwauliza kwa nini unafanya, anakwambia ule udhaifu wa kibinadamu. Yaani kila binadamu ana aibu yake, na hii ndio aibu yangu mie. Watu wanasema hayo, sema kila mmoja ana udhaifu wake, na ndio udhaifu wangu mie. Mie udhaifu wangu bwana, kwa ndio udhaifu tena. Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah. Shetani asharidhika na hilo moja tu. Basi wewe fanya mema dunia nzima, watu wote wakutema, lakini ukiharibu moja, shetani wala hashughuliki na wewe tena. Atakupa sasa, unataka kuwa msikitini alfajiri, atakuwekea na munabii, amka uwahi asali alfajiri, lakini lile moja lile usiwache. Kaambia ndio udhaifu wako huo, Mungu atakusamehe, Ghafurur Rahim. Kwa nini? Kwa sababu hili moja linavuruga ngapi? 100. Kwa hiyo anajua akikupata kwenye hili moja 100 ushaondoka. Kwa hiyo hakuna habari, unacheza tu msikitini. Tatizo la sheitani ndio liko hapa, na hii ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu atusame na atuondoshe katika haya, kwamba wengi katika binadamu ndio wanapita hapo. Sasa anafanya kheri nyingi, lakini anakosea moja na hataki kutubia kwa hili moja. Anaikumbuka ile aya tu, innal hasanati yudhhibna sayiati, lakini anasahau ya kwamba siku ya Kiyama kuna aya ambayo Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Ndio Mungu anaposema waqadimna, tutayaendea, ila ma amilu, yale walioyafanya, min amalin. Hili neno min amalin, mashekhe wanatuambia, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, kwamba min amalin imekuja katika sigha ya nakira, na jambo likija katika sigha ya nakira linafidu umum, linafidisha kuenea. Kwa maana min amalin, kwa maana chochote utakachofanya, anzia kwenye itikadi mpaka katika matendo. Min amalin, chochote, yani chochote kile, tangu kumwamini Mungu mmoja, kuamini vitabu vyote vinafisidiwa, vyote vinaharibiwa, hakuna kinachobakia. Fajaalnahu habaan manthura, vyote vinafanywa kuwa ni kama vumbi lenye kupeperuka. Sasa tanbihi ya mwanadamu inatakiwa daima ahisi ile hatari inayomkabili, ahisi ya kwamba yeye ni fil mirsadi, yuko anaviziwa na sheitani, anazingwa na sheitani, anatazamwa na sheitani. Sheitani anajaribu kumpitisha katika njia ya shari, hali ya kuwa yeye hajui kwamba yupo katika njia ya shari. Anajaribu kumweka katika njia ambayo inapofika fi nihaya, anapofikishwa mwisho, anajikuta yupo katika hasara. Wakati huo ndo mtu anaweka mikono kichwani, anaanza kulia, ndio hapo anaanza kulalamika, nirejeshwe, naomba nirudi kidogo, laali amal saliha, huenda nikafanya aliyokuwa mema, fa asaddaqa wa akum minas salihina. Katika aya nyingine, niende nikatoe sadaka na niwe miongoni mwa watu wema. Wala hakuna tena mchezo huo, muda ushakwisha. Kalla na kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Maneno tu hayo ya mkosaji, ndio Mungu anavyosema, na kalimatun huwa qailuha, au maneno ya mkosaji tena, hana tena huyo, hana kitu. Kwa nini? Kwa sababu kapewa amar, kapewa umri, kapewa 60, kapewa 70, kapewa 50, kapewa 45, umepewa 25, si kidogo. Miaka 25, mtu mwingine akifikisha miaka 18 anakwambia mie bado kijana, nakula ujana. Kula ujana, kula unakula wewe, unakutafuna wewe huo ujana. Ka 18 nafikiri kidogo. Uhakika ni kwamba mtu akiishi katika dunia siku moja tu kamaliza matamanio yake yote, matarajio yake yote. Katika Qurani nzima ukisoma, basi utaona binadamu akiulizwa, yeye anatamani siku ya Kiyama ataulizwa, umeishi siku gani, siku ngapi katika dunia? Mwisho wa jawabu lake lote ni siku moja. Labithna yauman au ba'da yawm, siku moja au nusu siku, baadhi. Na hiyo yaumu katika lugha ya Kiarabu mashaikh wanatuambia maana yake sio siku masaa 24 kama watu wanavyofikiri, Masaa 12 tu, yani mchana mmoja, mchana mmoja, mchana mmoja. Kwa hiyo mwanadamu akizaliwa akiishi mchana mmoja, kishamaliza anachokitarajia yeye kuishi katika dunia. Zinazokuja zote baada ya hapa katika siku ni ziada inatoka kwa Mungu, binadamu alikuwa haitarajii.
Sasa hizi ziada ushapewa mpaka zimefika 18, mpaka zimefika 19, mpaka imefika 20, na mwanadamu hajantabii. Yupo yatasaka, anapita huku na kule, mara akaingia kasali kidogo, mara katoka, mara kukiwa akiwa ameshiba atafanya kheri, akiwa na njaa anamsahau Mungu, mwingine akiwa na njaa amsahau Mungu, akiwa kashiba ndo anafanya kheri. Basi anaenda zake hivi, yatakabatu fi turkati, anapita tu, anachanganya hizi njia mbili, anachanganya njia ya kheri na njia ya shari, anakwenda, alafu yeye mwenyewe anafikiri kwamba anafanya aliyokuwa mazuri, anakwenda anakwenda, mwisho wake inafika mwisho wa maisha yake, anaambiwa njia uliyopita haikuwa nzuri. Asema nilisali, sallaitu, nilisali, wasumtu, na nikafunga. Anaambiwa ni kweli, sallaita, ulisali, wasumta, na ulifunga, lakini njia uliyopita haikuwa nzuri. Ulifunga, lakini kuna mengine yalikuja akaporomosha funga yako. Ulisali, lakini kuna mengine yalikuja akaporomosha sala yako. Ulifanya kadha, lakini kuna mengine yalikuja akafanya kadha. Na haya tunayaongea si kwamba ni kitu khayali, ni kitu kinatokea na watu wanayaona, na mnaweza mkarejea katika historia kwa namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea masahaba na akiwaonyesha kwamba hii njia hii ndiyo inavyotakiwa. Nyie bila shaka mnakumbuka kisa cha Alqama. Alqama alioa, baada ya kuoa adhana, inshallah kisa cha Alqama baada al-adhan.
Ya.
Alqama kama inavyohadithiwa, Alqama sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakufa Alqama, anatamkishwa shahada. Alqama hawezi kuitamka shahada. Katika zama zile ilikuwa ni ajabu mtu kufa akawa ameshindwa kuitamka shahada. Ama katika zama zetu ni ajabu mtu akafa akaitamka shahada. Alqama alivyoshindwa kutamka shahada, wakimbilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia kwamba Alqama ameshindwa kuitamka shahada, kalimat at-tauhid. Mtume anarudi anamtazama Alqama, asema muiteni mama yake Alqama. Anaitwa mama yake Alqama, anaambiwa ana matatizo gani mtoto wako? Mama anashuhudia ya kwamba kana sawaman qawaman taliyan likitabillah. Asema Alqama alikuwa qawaman sawama, alikuwa ni mwenye kusimama sana usiku na anafunga sana, yani mwingi wa ibada. Taliyan likitabillah, na mwingi wa kusoma kitabu cha Allah. Huyu ndiye Alqama. Anaambiwa bado Alqama ameshindwa. Je, kuna chochote Alqama? Anasema naam, Alqama kasara fi haqi, alikuwa na taksiri ndogo katika haki zangu mie mama yake. Jambo gani? Kwamba alimkadimisha mkewe kuliko mama yake. Hili tu limefanya Alqama akashindwa kutamka shahada. Mtume anamwambia mama yake Alqama, msamehe Alqama. Anasema yote nimemsamehe, lakini kwa hili tutasimama naye kwa Allah. Mtume anamwambia Bilal au yule aliyekuwepo katika masahaba kwamba kusanya kuni tumchome moto Alqama. Mama anasema unataka kufanya nini? Unataka kuchoma moto mwanangu? Anasema naam, kwa sababu kwa hili moja anakwenda kuchoma moto moja. Kwa hiyo mtu akifanya jambo moja akuliombea toba lile moja, basi ajue kwamba jaza yake ipo, na jaza yake ya kwanza kabisa ni kuporomoshwa yale yote ya nyuma mema aliyoyafanya, ndio ya kwanza hiyo. Sasa kila mmoja inataka antabihi, na bila shaka nyinyi mnakumbuka kisa cha yule mfanyakazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa wanatoka katika moja ya ghazawati, katika moja ya vita, anamsafisha yule farasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ukaja mshale ukampiga.
Haujulikani umetoka wapi. Watu wanampa bishara yule, anaambia amefanikiwa kuingia peponi, amefanikiwa kuingia peponi. Mtume anasema sivyo mnavyofikiria. Kwa nini? Anasema kile kitambaa, kiguo kile alichokichukua kabla ya kukasimiwa ghanima, basi kinamwakia moto leo katika kaburi lake. Kiguo kidogo moja, Na ameshiriki katika ghazawati, bali ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana alikuwa anapata taujihati kutoka, yani ikitoka kwa Allah inamjia Mtume, basi anaanza kuipata yule mtumishi pale. Lakini pamoja na hivyo anaambiwa nguo moja tu inampeleka wapi? Inampeleka motoni. Na nyinyi mnajua kisa cha Adam. Alifanya mangapi Adam? Moja, Na Adamu hakukosea, Adamu alisahau kama ilivyo katika surati Taha. Adamu alisahau, na Allah mwenyewe anasema lam najid lahu azma, hatukukuta ana azma hasa kumwasi. Ama sie tunapanga mipango yote vizuri kabisa, kwenda kurudi kadha, unaweka na sehemu yani ihtiyat kwamba ikitokea kadha basi itakuwa kadha. Ushawapanga na watu kabisa, au sivyo? Kwa maana azma zipo. Halafu mtu baada ya hapo yarju salama. Na Allah subhanahu jalla jalalu katika aya asema laisa biamaniyikum wala amani ahli alkitabi man ya'mal su'an yujza bihi, sio kwa matamanio yenu sisi yani, wala matamanio ya ahli alkitab. Man ya'mal su'an, atakayefanya kosa, neno su'an ikawa kosa moja na lolote, yani tunastafidi katika nakra su'an ikiwa moja kisha lolote litakalokuwa. Maana kuna mwingine anaweza kukwambia hili dogo, kosa moja na lolote litakalokuwa, yujiza bihi, atalipwa kwa kosa hilo. Lakini sio kwamba ndo akate tamaa, hapana. Waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa thumma yastaghfirillah yajidillah ghafuran rahima, atakayefanya kosa au akaidhulumu nafsi yake halafu akamwomba Mungu msamaha, basi Allah atamkuta ni mwenye msamaha, atamsamehe. Kwa mwanadamu anapofanya makosa ajue kwamba ameporomosha aliyopita, lakini asikate tamaa. Afanyeje? Aombe toba. Maana mtu mwingine anaweza akasema sasa kwa muhadhara huu maana yake ndo tushaingia sote motoni. Maana yake na binadamu ndo kama Mtume alivyosema, sote sisi ni wenye kufanya makosa sana, sote sisi ni wenye kufanya makosa sana. Kullu bani adama khata. Mtume katumia neno khata. Khata inafidisha tikrar, inafidisha kujirudia rudia, kwa maana anafanya kosa leo, kesho atafanya nyingine, na ndivyo inavyokuwa. Na katika riwaya nyingine imekuja kwamba Allah subhanahu anasema lau kama binadamu angekuwa hawakosei ningeleta viumbe wengine wapate kukosea na wamwombe Mungu msamaha. Hebu kwa maulama wananakdi katika matni ya riwaya, lakini ipo katika baadhi ya sahihi mbili. Kwa hiyo nini kinachotakikana? Si kwamba wanadamu hawatokosea, la hasha wakalla, si malaika, lakini kinachotakikana mwanadamu afanye nini? Tauba, ajitahidi kutubia kabla ya kulala. Kila mmoja astahdhir, kamkosea nini ndugu yake mchana, kafanya nini mchana mzima. Ikiwa kuna sehemu zalla akakosea, basi ataasaf, aombe toba, asiseme kesho. Mara nyingine Sheikh wetu Rashid Shukeri huwa anatuletea kisa, anatuambia kisa kifupi. Mtu mmoja alisema nitatubia kesho, alafu hakuamka. Yaani ndio ishampita hiyo. Alisema nimekosea, nitatubia kesho, alipolala hakuamka. Kisa kimekwisha hicho. Kwa maana lile moja lishaharibu huko. Yeye alisema kesho ndio nitatengeneza, hakuna kesho. Siku ulionayo ni leo. Kwa hivyo tumwombe Allah subhanahu jalla jalaluhu atujalie miongoni mwa wale wenye kuntabi. Tuzinduke sisi, tuwazindue wenzetu kwamba pale tunapokosea tujitahidi kufanya haraka, kwa sababu hakuna njia ya tatu ya kuchanganya mema na mabaya. Njia ni mbili, hazikutani. Unatoka hapa na wema, utaishi kwa wema, utakufa kwa wema, utafufuliwa kwa wema na utaingia peponi kwa wema. Na mtu akiishi maisha mabaya, ataishi maisha mabaya katika dunia hivyo hivyo, na atakufa vibaya, na ataishi kaburini vibaya, na atafufuliwa vibaya, na atapelekwa katika hesabu vibaya, na mwisho wake ataingia motoni milele, hakuna kutoka.
Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu jalla jalalu atunusuru kutokana na mabaya na atusamehe makosa yetu yaliyopita na atupe yale yaliyo kheri na ahitimishe maisha yetu katika mema na yenye taufiki. Tumwacha shekhe atuombe dua tumalize MUHADHARA inshallah.
Sheikh Rashid
Tafadhali ya Sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi faida ni kubwa, tena kubwa sana. MUHADHARA nafikiri umetuathiri sisi sote kwa namna au nyingine. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala achague njia inayomridhia subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya maneno ya mwisho ya Sheikh Ghammawi maneno mazito sana, kama anaelekea kusema usikubali kuishi ovyo, kwa sababu utakufa ovyo na utafufuliwa pamoja na waovyo, na hatimaye siku ya kiyama utapelekwa pahala ovyo ovyo. Usikubali kuishi ovyo, utakufa ovyo na utafufuliwa pamoja na waovyo, na siku ya kiyama utaenda pahala ovyo ovyo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, tuwe wenye kufuata yale watu elimisha mashekhe wetu. Kijana huyu ni fakhri kwetu sisi, na hakika mmeona matunda ya istiqama, na nafikiri inatupa moyo vile vile kuendeleza hii kazi na kusaidia ili tuendelee kuchuma matunda matamu matamu mazuri mazuri kama haya. Mwenyezi Mungu ajalie waliokuwa sababu kutolea kijana kama huyu iwe katika mizani ya mema yao, wakiwa ni mufti mwenyewe na mashekhe wetu na Sheikh Muhammad Saidi lailan wa nahara, wafanya kazi Sheikh Zahir Alawi na aljunud almujannada ambao hawapendi kuonekana mbele ya sura. Mwenyezi Mungu pia awape jazaa iliyo kheri, na sintochukua wakati mrefu, ila tumwachia dua Sheikh Muhammad Saidi, tafadhali mashkuru majura. Barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك ربنا أن لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا رجاء إلا حققته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أعزبا إلا زوجته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا ثبته ونصرته، ولا ميتا من أموات المسلمين إلا رحمته وغفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بيسر منك وعافية يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر برحمتك أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح في أنفسنا، واللهم وأصلح في أهلنا، اللهم وأصلح في أولادنا وبناتنا يا رب العالمين. اللهم وأصلح في مجتمعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ردنا إليك ردا جميلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
اللهم واهدي جميع الناس في هذا الكون يا ذا الجلال والإكرام إلى دينك الحنيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم واغفر جميع أمواتنا الصالحين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم ارفع ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارفع درجاتهم وأدخلهم في جنتك جنة الفردوس مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، مع الذين آمنوا وكانوا يتقون، مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kadhalika tunakukumbusheni insha Allah ghadan biidhnillah patakuwa na muhadhara kama huu katika Masjid Ammar bin Yasir insha Allah.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.
Wajazakumullah khair.